Kwa nini huu ugonjwa umekuwa gumzo sana duniani na kwa nini tuuzungumzie? Huu ugonjwa ni ugonjwa wa mlipuko, na magonjwa ya mlipuko yalikuwepo siku zote. Kuna kipindupindu, kuna Ebola na vitu kawaida. Lakini jambo linalofanya kuwa la msingi kwa nini umekuwa umuhimu ni kwa sababu jinsi ya aina ya maambukizi yanavyokwenda kwa kasi na jinsi mgonjwa anapolipokea na kuugua, na kuugua kwake tu kunakuwa na asilimia kadhaa ya kifo, lakini wagonjwa wengi wanapata maambukizi kwa haraka kuliko magonjwa mengine. Ndio maana umekuwa gumzo kuliko magonjwa mengine yanayozungumzwa duniani. Ugonjwa huu una aina mbalimbali ya virusi vya maambukizi vinavyozungumzwa duniani. Tunazungumza aina inaitwa alpha, kuna beta, kuna gamma, kuna delta. Kati ya hizi aina beta na delta imekuwa ni aina ya variant ambayo wengi wamepata madhara makubwa. Katika ulimwengu huu unaozungumza ni hizi aina nne za hivi virusi ambavyo ni alpha, gamma, beta pamoja na delta. Lakini aina mbili ambazo zimekuwa ni gumzo ambazo zimeleta matatizo makubwa sana kwa maambukizi ni delta pamoja na beta.